Karibu brother. Keti tu hapa.
Niketi chini, si ndio? Nimekaa pale nje for more than 6 hours. Alafu bado unaniambia niketi chini. Enough is enough.
I'm sorry. Nimekuambia vile nilikwambia uningoje hapo nje, nilikuja and I think I was overwhelmed. So nikasahau kukuhusu, but I'm truly sorry.
Madam, it's a totally, totally unfair.
I know.
Madam, what the Constitution of Kenya says? Hakuna mtu anafaa kukaa police cell for more than 24 hours. Ndugu yangu amekaa hapa for more than 36 hours. And then you are telling me, is that constitutional?
Sijui kama uko na habari kama nilikuwa nimeshapeleka ndugu yako kotini. So wakati nilimpeleka kotini, nikaomba koti kama inaweza niruhusu more time for investigation. So I requested for him nimrudishe kwa police holding cells so that I can do my investigations because sijapata concrete evidence like what I'm looking for.
This is not fair, this is not fathomable, this is wrong. Madam, sasa saa hii unaniambia mambo ya holding. Unachukua mtoto ya mtu ule ako na kwake, ako na familia yake, na vile Kenya ni ngumu, alafu munaweka ati holding. Do you think it's fair?
Una hiyo tone unaniongelesha nayo. Kama labda ndio ungeongelesha nayo ndugu yako na umuonyeshe mambo ya maisha, hangefanya ile kitendo anafanya na hangekuwa hapa ndani ya cell. Because whatever your brother did was really wrong. Yeye ni mtu ambaye unasema ni mtoto wa mtu, ana kwake. Hata wale watu huwa wanangoja barabarani awapige na mawe, awaue, awaharibie mali yao, pia ni watoto wa watu. Na angefikiria hivyo, hatungekuwa kwa hii shida. So that is why nimekuambia he's here so that nimalize investigation yangu, then nitamrudisha tena kotini. After that, then anaweza fanya kesi akiwa nje.
So you are saying it is bailable?
It is, but for now, No.
Can I bail him out now? And why?
Mpaka nimrudishe tena kotini. Then utaweza kumtoa.
Madam, let me tell you, I am disappointed. I am deeply disappointed and I'm demagogued. It is unfathomable. Hakuna vile nyinyi, the government of Kenya, the president is pulling on one direction. Na nyinyi kama police force, you are also pulling in another direction. Is it constitutionality?
So the president is pulling towards people being, I mean, wavunje sheria.
No, anasema mambo katiba lazima ifuatwe to the letter.
Unlawfulness. Na ndio sababu nimekuambia nimefuata katiba na najua mwananchi ako na haki. And that is why nimekuambia. And after all, he was not alone. Alikuwa na wenzake. And for your information, hata wako hapa kwa cell. Wako separate police holding cells because sitaki mtu ambaye anatamper.
Then, madam, unaweza kuona anafanya kichwa namna hii. And then you think ni kama we are in agreement. Let me tell you, I am mad. I am disappointed. I am not happy. In fact, good day.
All shall be well.
Madam, nothing shall be well. God bless you.
Be blessed too.
Doc. Ni aje?
Niko salama sana.
Sasa ile story yetu ni aje? Ile ya mzai.
Yeah, we done some tests in our laboratory and we found out that your father is flooded with a number of diseases. According to our state, we found that your father is suffering from delirium and dementia, osteoporosis.
Osteoporosis ndio nini?
Bora ni ugonjwa tu, bora akufe.
These are kind of diseases that affect people at the old age. Mostly, it affects their mental. So even you can find them losing memory and whatever. Above all, according to his health, your father is diabetic.
Oh, hiyo ni fiti. Na sasa chances zake za kusurvive?
His chances of survival, it's below a normal percentage rate.
Sasa hilo tunataka.
I cannot guarantee that his life.
Hiyo fiti sasa si barua bwana. Kale ka barua ketu.
Okay. Okay.
Eh? Ah, sawa, sawa.
I think it's complete.
Of course bwana.
No games.
No games.
Yeah, nice doing with you guys.
Good.
Okay.
Nice.
Poa poa.
Nashukuru sana.
Nashukuru mazee.
Okay.
Ah, kimoja eh?
Fine.
Wewe uko fiti.
Okay, thank you. So tufanyaje?
There is a difference between asking and asking.
Sasa hii story yote umeleta juu tu nimesema unibaie lunch.
No, I haven't said that. You know, Pendo, with you, it is not about lunch. It is a luncheon. Eh? Pendo, do you know how pretty you are?
Na wewe na hii jina yako mzuri, kama umeitishwa lunch, si ucheze kama wewe, utununulie tu lunch.
Sasa wewe umetokea wapi?
No, unajua kwetu kuna msemo inasema ng'ombe moja ikiitisha maji inakuwa imeitishia hizo zingine zote.
Kwa hivyo wewe ni ng'ombe.
So ng'ombe, who is ng'ombe?
No!
Wait. Yes.
Aja, tuwasaidiaje?
Tumekuja kuripoti kwa kupotea kwa baba yetu, na si baba yetu aliye juu mbinguni, ni baba yetu mzazi.
Yes, what about him?
It's been 7 days. Amepotea na hatujamuona.
7 days.
Imagine.
Na hamjaipiga ripoti?
Madam, the reason why hatujafanya ripoti ni kwa sababu baba anakuwa
Ah, we, wacha kulia.
Wewe tulia, ongea.
Tulia, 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 tulia ndugu yangu.
Asante, sitalia.
Relax.
Apparently alipotea. Alafu unajua yeye mwenyewe ni kama hana kichwa.
Hana kichwa?
Hana kichwa, is he headless?
Anaishi aje bila kichwa?
Apparently.
Apparently huwa si akili timamu.
He's suffering from dementia.
So odd.
Nyinyi mlijuaje kwamba baba yenu hana akili, ni akili punguani?
Just a minute. So apparently
Wait, kijana tulia. Can you just tuongee tu, achana kizungu.
Ni tulikuwa tumeenda kwa hospitali na tuka confirm. So apparently we have that.
Hii imetoka kwa daktari.
Apparently.
Ah, this is a doctor's.
Kuna kitu naelewa hapo Tito?
Yeah.
So he's suffering from Tuta abastula. Yes, Lantana camara, Salmonella typhi, Bidens pilosa.
Easy. Tulia.
What I'm trying to say is that okay, anasuffer apparently.
Baba yenu huwa anapotea for this long?
Mara kwa mara baba yetu alipotei.
Na akipotea huwa anarudi nyumbani.
Lakini akipotea huwa anarudi.
So mmejaribu kumtafuta anywhere?
Apparently anywhere hatujajaribu kumtafuta, tumemtafuta everywhere.
How old is he?
Old enough.
Ni mzee.
Okay, so do you live with him? Mnaishi na yeye ama?
Ah, no.
Wait, wait. Mbona mnakubali mzee aishi peke yake when you say he's mentally
By the way, mbona?
By the way, officer, fortunately, anakanga na nurse.
Nurse, anaishi na nurse?
Unfortunately, no.
Wacha tu take statement yenu then tutajaribu kutafuta baba yenu.
Yeah.
At least.
Officer, unfortunately, no need.
Kwa nini?
Why?
Tutafute tu mwili.
How?
Si hivyo tu.
How do you know?
Tuna feel tu fortunately that
How sure are you baba yenu amekufa?
Apparently we are sure he's dead.
Kwani hizi time zote amekuwa akipotea, huwa anarudi kama amekufa?
Apparently akikufa huwa arudi kama amepotea.
What are you saying?
By the way nimesema.
Okay. Relax. Tunajua ni stress ya baba yenu kupotea.
Ni fortunate trauma.
Sawa. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina Bakunyentu na Linyembe Meshak.
Meshak.
Kwa hivyo sitaki kusikia hao majina kabisa.
Mambo imekuwa namna hiyo.
Haikuwa mzuri, ilikuwa mambo mabaya sana. Lakini hata hivyo ni mambo ya dunia. Unajua wakati mwingine ukiwa na mali majaribu yanakuwa mengi.
Pole sana.
Sasa ndio kwa sababu nimesema wacha nikuje hapa hata mimi nipondwe. Kwa maana kama ningekufa si ningeacha ikipondwa na wengine.
Ni kweli.
Hiyo ndio sababu unaniona niko hapa. Lakini hata hivyo usijali sana. Hiyo ni mambo ya dunia. Sasa naona mrembo wangu amekuja, si uache tu. Bei. Mmekuja?
Twenzetu.
Sasa wacha si twende. Tusherehekee kidogo na mrembo wangu. Si ndio? Tutaonana. Okay, asante.
Thank you. Babe, kuja ukae hapa.
Ama niingie mzee?
Hii ni yetu na huyu. Wewe tutaonana tu, usijali. Kwa pamoja. Tutaonana wakati huo mwingine.
This place is beautiful.
Nzuri sana.